الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera milele basi ipo katika takwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu wa Kiislamu, unwani ya hutuba yetu ya leo na unwani ambayo moja kwa moja inagusa jamii ambazo tunaziishi. Wengi wetu katika Waislamu tumezoea kwamba ifikapo siku ya Ijumaa na khatibu akapanda juu ya mimbar, basi ni lazima tuzungumziwe mambo ambayo yanaihusu dini yetu, tena kwa vile ambavyo tunafahamu sisi. Maana wingi katika Waislamu wanauelewa finyu katika dini ya Kiislamu. Wingi wetu tunaelewa kwamba Uislamu ni kuswali, kufunga na kwenda hija. Wakati ndugu zangu wa Kiislamu, hii dini ya Kiislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Dini hii imeletwa kwa wanadamu, na wanadamu hao ni mimi na wewe, na tutabaki kuwa ni binadamu mpaka ile siku ambayo tutaondoka katika dunia hii. Katu hatutobadilika. Sasa kama sisi ni wanadamu, ni lazima Uislamu uchunge haki zote za kibinadamu, hautuangalia tu kwenye masala ya ibada. Uislamu ni dini iliyokamilika katika kila nyanja. Imekamilika kiitikadi, imekamilika kiibada, imekamilika kiakhlaq, imekamilika hata katika nyanja za maisha. Hayo mambo yote Uislamu umegusa. Lakini cha ajabu, Waislamu tulio wengi tunaona kwamba Uislamu hauhusiki na mambo ya mali, hauhusiki na mambo ya utajiri, hauhusiki na mambo ya pesa. Yaani kwamba Uislamu unahusiana na misikiti tu. Mtu aje aswali swala tano, yaliyobakia hayahusiani na Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunauelewa huu, Basi hili ni kosa, bado hatujauelewa Uislamu wetu. Uislamu unakusanya mambo yote ya kimaisha. Hapo ndipo utakuwa Uislamu umekamilika. Unwani ya hutuba yetu ya leo inasema janga la ufukara. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiangalia wakati tulionao, wale matajiri tunaowafahamu, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wanapiga kelele kwa mfumuko wa bei, wanapiga kelele kwamba maisha ni magumu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa hawa wanapiga kelele, geuza upande wa pili kwa wale mafukara, maskini, mayatima, wajane. Hawa watu watakuwa katika hali gani katika zama hizi? Kama wale ambao tunawaangalia ni matajiri, wao wanapiga kelele, mayatima watakuwa katika hali gani? Halafu tuseme kwamba Uislamu unahusiana na swala tu, mambo ya kimaisha hauhusiki nayo. Hapa ndugu zangu wa Kiislamu, itakuwa hatujauelewa Uislamu wetu. Bali wapo Waislamu katika jamii zetu wanaoamini kuwa yule Muislamu ambaye amechoka zaidi, awe anavaa kanzu zina viraka, au kama amevaa jinzi imechafuka imechoka, wanadhani kwamba yule ndo mcha Mungu zaidi kuliko yule ambaye atavaa kanzu amepiga pasi ananukia vizuri. Wanadhani kwamba yule bado hajafikia ucha Mungu. Hiyo ndo hali ya akili za baadhi ya Waislamu zilipofika, kwamba Uislamu hauhusiani na mambo mazuri. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, tukiangalia historia, kabla ya sisi kuamrishwa kuswali, kabla haijaja sheria ya watu waswali, kufunga na ibada nyingine, Allah aliwataka Waislamu kwanza wale washibe, wawe na amani, ndipo baadaye akaja kumuamrisha wamwabudu yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu Bwana wa nyumba hii. Yupi? Alladhi at'amahum min ju', Bwana ambaye aliwalisha kutokana na njaa. Kwa maana amri ya ibada ilikuja baada ya watu kushiba. Wa amanahum min khawf, lakini ambaye aliwapa amani wakaepukana na hofu. Kwamba bila ya shiba, bila ya amani, hakuna ibada yoyote ambayo itafanyika, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo tusijitoe ufahamu tukawa tunadai kwamba Uislamu hauhusiani na mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule ambaye anaikadhibisha siku ya malipo? Umemuona yule ambaye anaikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, basi huyu ni yule ambaye anawasukuma na kuwakana mayatima. Yani yeye kama kajaliwa kile chake kinaishia katika tumbo lake na familia yake. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, na wala hahimizi wala kufanya jitihada yoyote katika kuwalisha na kuwasaidia maskini. Ndugu zangu wa Kiislamu, dini yetu inaangalia kila nyanja. Kutokana na hali hii ya sisi kujitoa ufahamu, tukaona kwamba Uislamu hauendani na maisha na mambo ya mali, ndio tumefikia katika hali hii. Aliyenacho hamwangalii mwenye shida. Hii ndiyo hali tuliyofikia Waislamu. Lakini kutokana na sababu hii, ufukara ukatanda katika jamii za Kiislamu, njaa ikaenea katika jamii za Kiislamu. Ndio maana maafa mingi tunayaona, kwa sababu Waislamu, tukubali ama tukatae, njaa ndiyo msingi wa matatizo mingi yanayotokea katika jamii zetu. Njaa ndiyo msingi wa matatizo mingi.
Yanayotokea katika jamii zetu. Vijana wengi wanavuta bangi kwa sababu ya kukosa shughuli ya kujishughulisha katika maisha yao. Anafika wakati kijana hajui afanye nini, anaona bora mimi nivute bangi ama nile unga, nitapoteza yale mawazo halisia ya kuwaza maisha haya, kwa sababu tayari ameshavurugwa, hajui cha kufanya katika maisha yake. Madada poa wingi ukifuatilia historia zao, kwa nini wakaingia katika jambo hili, unakuta ni njaa na tabu za maisha, mpaka mtu kutokana na uchache wa fikra na njaa anaamua kuuza mwili wake ili apate kipato cha kuendeshea maisha yake. Lakini ukiangalia chanzo ni nini? Njaa, ufukara, utapeli ulioenea katika jamii zetu, ukifuatilia asili yake ni njaa. Ukabaji ulioenea katika jamii zetu, ukifuatilia asili yake ni njaa. Yaani bado tu tuseme kwamba Uislamu hauhusiani na mambo ya pesa, hauhusiani na mambo ya utajiri. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu unaangalia hali zote za mwanadamu, na ndio maana tunasema dini yetu imekamilika. Bali unakuta kuna Waislamu kutokana na vile kutoifahamu dini yao, unamkuta Muislamu anasema kwamba bora ufukara kuliko utajiri. Yaani hii sijui imani ya dini gani, Uislamu gani unaamini kitu hichi? Yaani ufukara, umaskini uwe bora kuliko utajiri. Itakuwa bado hatujaufahamu Uislamu wetu. Ukifuatilia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhkari zake za kila siku asubuhi na jioni, alikuwa anamuomba nini Mola wake? Allahumma inni a'udhu bika minal faqr, ewe Mola ninakuomba unilinde mimi niepukane na ufukara. Huyu mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe utuambie ufukara ni bora kuliko utajiri, wakati mtume alikuwa anamuomba Mola wake kila siku amwepushe na ufukara. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuna haki ya kukaa chini na kuuelewa zaidi Uislamu wetu. Imani hizi ndo zimesababisha ya kuwa Waislamu wengi tumekuwa ombaomba katika maisha haya ya dunia, kwa sababu tunaamini ufukara ni bora kuliko utajiri. Hata wale ambao si Waislamu, akitaka kuomba, kama ni mwanamke atavaa baibui kisha ndio ende kuomba aonekane ni Muislamu, kwa sababu ndio ishakuwa alama dini ya kuombaomba ni Uislamu. Akiwa ni mwanamume atatafuta kanzu iliyochokachoka avae na kofia, ukimwangalia si Muislamu wala si Mwarabu, anavaa kanzu kwa sababu ndio imeshakuwa ni alama. Na haya yote yanatokea kwa sababu sisi hatujauelewa Uislamu wetu. Ukiangalia historia kwa wale ambao waliufahamu vizuri Uislamu wao, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, katika utawala wake ilipofika zama za ukame na njaa, alizuia baadhi ya sheria kuzichukulia hatua. Wenzake wanamuuliza, vipi unaacha sheria za Allah? Anasema, mimi nafahamu kwamba hizi ni sheria za Allah, lakini nimeshindwa kuwalisha watu wangu. Huenda mtu akaiba kutokana ana njaa, ana shida. Je, mtu huyu naye ni mkate mkono? Hawa ndio waliofahamu Uislamu. Ukiangalia historia za Waarabu katika mji wa Maka, walikuwa wao maisha yao wanategemea misimu. Unakuja msimu ambao ni wa neema, matunda mashallah yanapatikana, watu wote wananeemeka. Lakini unakuja msimu wa ukame, hakupatikani kitu cha aina yoyote. Waarabu walikuwa wanakufa njaa, kwa sababu Waarabu kipindi hicho walikuwa na sifa ya izzatun nafsi, yani anaona shida kutoka kwenda kumuomba mwenzake, alikuwa anaona bora kufa kuliko yeye kwenda kujiaibisha kwa ajili ya kuomba. Mwarabu anakaa katika jangwa, anajificha, ana njaa, ana kiu, mwisho wa siku anakufa, lakini hamfuati mwenzake kwenda kumuomba.
Anajiona kwamba amejishushia heshima yake. Babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuliona jambo lile akasema, huu utaratibu sio, tutakufa, tutapoteza vizazi, itafika wakati sisi hatupo, nini tufanye? Tukiangalia katika mji wa Maka ni mji wa mapitio wa makabila mingi, misafara mingi inapita hapa. Cha kufanya nini? Tufanye biashara. Wenzake wakakubali rai ile, wakaokoka na ukame ule wa misimu. Jambo lile akaja akalikuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akaendeleza na akafanya biashara na Bibi Khadija. Hii yote ni kwa ajili ya kuokoa ukame na njaa katika jamii za Kiislamu. Leo aonekane ustadhi, shekhe, mwalimu wa madrasa anafanya biashara, wallahi ataonekana kama tayari ameshaitupa dini. Yule sio shekhe, sio shekhe tena, anafata dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo duniani, tunatafuta nini? Tupo duniani kwa ajili ya kuishi, tumwabudu Allah. Sasa bila ya kuitafuta dunia, hiyo akhera tutaipata? Ndugu zangu wa Kiislamu, fikra ni kwamba tuache imani potofu ya kwamba ufukara ni bora kuliko utajiri. Ni lazima watu wajitahidi katika kila nyanja ili waokoe janga hili, na tutambue ya kuwa njaa ndiyo msingi wa matatizo mingi ambayo tupo nayo katika jamii zetu. Na ili kuyaondoa matatizo haya ni lazima kwanza watu washibe, watu wajitahidi kufanya kazi, na wale ambao Allah amewajalia basi wasaidie wale Waislamu ambao wana hali za chini. Leo ukiangalia misikiti mingi katika jamii zetu imekithiri michango, waumini wanalalamika. Sababu nini? Zote hizi ndugu zangu wa Kiislamu, njaa. Miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu ni az-zaka. Allah ameiweka nguzo hii kwa kujua kwamba lazima Waislamu wasaidiane. Lakini je, hiyo zaka inatolewa inavyotakiwa? Lau kwamba ingekuwa inatolewa inavyotakiwa, basi Waislamu wasingekuwa ombaomba wingi. Ni kwamba kila mtu anafanya anavyojisikia yeye. Wengine mpaka wanajitia wenda wazimu, yani mtu anaekti chizi, yote njaa tu ile, ili mradi yeye aendeshe mambo yake apate chochote, maisha yaende. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, kabla hatujaangalia mambo mengine, ni lazima watu watatue matatizo yao ya kimaisha, ndipo mambo yote yaliyobakia yatakwenda sawa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na janga la ufukara na udhalili. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hotuba yetu ilikuwa inasema janga la ufukara, na tumeona jinsi gani janga hili limeathiri katika jamii za Kiislamu. Wabakaji wamekuwa wengi, madadapoa wamekuwa wengi, wezi wamekuwa wengi, walajiunga wamekuwa wengi. Ukiangalia asili yake kubwa, hao walioingia katika majanga haya unakuta ni njaa, ufukara. Lakini pia ndugu zangu wa Kiislamu, njaa inakuwa ina sababu zake.
Haingii sehemu isipokuwa ile njaa inakuwa na sababu. Miongoni mwa sababu nyingi zinazosababisha njaa na ufukara katika jamii zetu, kwanza ni alkasal, ni uvivu. Waislamu wengi katika jamii zetu wana sifa ya uvivu, na hii tunalisema wazi kabisa, hata kwa sisi ambao ni viongozi wa dini au wale mashehe wamezoea kitu hicho, ya kwamba wao limeshakuwa ni jambo la kurithi. Yeye kazi yake kuswali, baadaye asubiri kupewa. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivi. Alikuwa na jukumu kubwa mno la kuwatoa watu katika ujinga na kuwapeleka katika werevu, lakini pamoja na hayo alikuwa akifanya kazi kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Kwa hiyo sababu ya uvivu ndio miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha njaa katika jamii zetu. Yaani unamkuta kijana hana kazi, lakini pia anachagua kazi. Kijana anaona haya kuchafuka ili kupata kipato cha halali ambacho kitaweza kuendesha maisha yake. Haya mambo yapo katika jamii zetu, na ndio maana wengine mpaka wanashindwa fikra, wanaamua kutaka vitu vya shortcut, wakiwa ni wa kike ama ni wa kiume. Mwisho wa siku ndio yanamkuta majanga makubwa katika maisha yake. Kwa hiyo ni kwamba Waislamu tuache uvivu na tujitahidini kufanya kazi za halali. Yaani imefika wakati Waislamu tunasubiri mtu afe kwenye sijda au afe akiwa anasoma Qur'an, tumbashirie pepo, tuseme mashallah ukafa kifo kizuri. Lakini anapokufa mtu labda anasukuma mkokoteni, kagongwa na gari amekufa, tunasema yule kafa alikuwa anatafuta dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, mnasahau kwamba kazi katika Uislamu ni ibada. Kazi yoyote unaifahamu ikiwa ni halali, mtu anatoka na jembe lake anakwenda kulima, ile ni ibada na analipwa kwa jambo lile. Unasema kafa anatafuta dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, mtu yoyote ambaye amekufa hali ya kuwa yupo katika kazi ya halali, basi huyo yupo katika ibada. Kama unavyomhesabu aliyekufa katika sijda na aliyekufa akiwa anasoma Qur'an, na yule pia amekufa hali ya kuwa yupo kwenye ibada. Tuacheni fikra potofu ndugu zangu wa Kiislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakula mtu yoyote chakula kilicho bora isipokuwa yule ambaye atakula chakula ambacho amekichuma kutokana na mkono wake. Na hakika Nabii wa Allah Daud alayhi salatu wasalam alikuwa anakula kutokana na kile alichokichuma kutokana na mkono wake. Tujipambe na sifa hii Waislamu, tuwe tunajitahidi kujitafutia kwa nguvu zetu, na hichi ndicho chakula bora. Kwa sababu ya kwanza ya kuenea ufukara na njaa ni vijana wa Kiislamu kuwa na sifa ya uvivu na kupenda maisha mazuri ambayo yanakuja kwa ghafla. Hakuna jambo zuri ambalo utalala na kuamka tayari limeshatimia. Ni lazima ufanye kazi kwa muda mrefu. Na sababu nyingine ambayo inatusababishia mambo haya Waislamu, aljahl, ni ujinga. Tukiachana na kutokusoma kwa elimu ya dunia, lakini hata hiyo elimu ya dini Waislamu hatuisomi, au kama tunaisoma basi bado hatujaielewa. Kwa mfano, ndugu zangu wa Kiislamu, unaweza kukuta kijana wa Kiislamu katika jamii, mashallah, ameshika dini, lakini kutokana na ugumu wa maisha amehangaika sana, kila analofanya bado hajafanikiwa katika maisha yake. Mwisho wa siku anafanya nini? Anasema mimi maisha yameshanishinda. Anaachana na kazi, anaachana na harakati zote, anatafuta kanzu na kilemba, anaenda tablighi. Hatujasema kwamba tablighi ni kitu kibaya, la, lakini tablighi watu waende kwa ajili ya Allah, wasiende kwa sababu wameshindwa katika maisha. Yanasema mimi maisha yamenishinda, sasa hivi mimi naenda kwa Allah tu. Alikwambia kwamba ukitafuta maisha umemwacha Allah nani? Yeye msikitini, akitoka msikiti huu anaenda msikiti huu, ukimzungumzia habari ya maisha anakwambia mimi sasa hivi naenda kwa Allah. Amefeli huyu katika maisha.
Ni lazima watu wamwabudu Allah, lakini pia watafute riziki za halali katika maisha yao. Kwa hiyo sababu nyingine ni watu kutokuielewa dini yao. Wanadhani ile mtu kukaa misikitini sana ndio ucha Mungu sana, na mtu anapohangaika kwa riziki ya halali wanasema ni mtafuta dunia. Lakini tuelewe ndugu zangu Waislamu, kazi yoyote ya halali katika Uislamu ni ibada Waislamu. Kwa usiseme mtu labda kapata ajali, labda mtu dereva bodaboda imetokea kapata ajali kavunjika mkono, ukasema anapenda sifa. Hamna. Muda mwingine Allah tukakadiria jambo lile, yule anatafuta riziki yake ya halali. Ni lazima tuuelewe vizuri ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tuelewe kwamba Uislamu ni dini ambayo inakusanya kila jambo linaloendelea katika maisha, na sio kwamba unaishia msikitini tuswali swala tano, tukitoka baada ya hapo ukifanya biashara wewe umeiacha dini, ukifanya kazi wewe umeiacha dini. La, bali hiyo ndiyo dini yenyewe.